Ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana. Iwapo atazichukua itakuwa na kwenda sehemu salama, lakini iwapo atakuwa anapoteza inazidi kudumu ndani ya ligi kuu taifa la Kenya, ikiwa na matumaini kila msimu na mashabiki wa AFC Leopards. Lakini itifaki kama ilivyo kawaida inafuatwa rasmi. Lakini Thomas Trucha siku ya leo kikosi chake kitumia mfumo wa 4-3-3. Upande wa pili Patrick Odhiambo kikosi chake mfumo wa 4-3-3. Mabadiliko watakuwa wanashughulika katika AFCON na vile vile CHAN. Lakini wakati huo huo Steven Rimba anapuliza kipenga kuashiria moja kwa moja Ngarambe iweze kuanza. Karibu sana popote pale ulipo, AFC Leopards yuko nyumbani, anatoka taka kuweza kurusha mrefu, narusha ndani uzuri, kichwa kinaita pembeni kule, nafasi naguswa, anataka tuta na kataa Rimba, mchezaji wa AFC Leopards kwa ishara ya mikono anamtafuta Pilato, kula njano Musa Oundu mapema mno.
Alikuwa ameondoka kwa uzuri Hilary Otieno Saba, lakini
Unasa Ayisi chenga kwanza uzuri pembeni, itafutwa Hassan Beja, jaribu kuleta cross inaguswa na kwenda kuwa kona.
akiwa amemwandalia pasi nzuri sana Hassan Beja Shoka, simama uzuri,
Isukuti ikiwa inalia, mashabiki wa Kirindima kwa mabega. Ambrose Sifuna haujatoka bado, Vincent Mahiga Junior leta cross juu kwa juu huku Sifuna Ambrose kanyaga hapo uzuri, jaribu geuka Hilary Otieno Omondi kwake Eston Mongesie, unaguswa.
Ni runners wazuri. Tazama kiduchu tu Ambrose Sifuna, wakati pale alikuwa na tafuta kumpigia pasi Moses Shuma.
Potifa Odhiambo, Shuma Moses semekana ameushika mpira nje nje ya sehemu yake, kimbia kabisa Steven Rimba kwenda kumwambia toka, achana na msaidizi wangu, mwambia achana na msaidizi wangu kabisa, rudini huko, maamuzi ni yangu.
Je, swali ni alikuwa ndani katika eneo lake? Alikuwa ndani, lakini mguu lilikuwa kwenye mstari.
Mahiga jaribu kuenua kumtafuta Cliff Nyakea na unasa Nyakea, Cliff anauleta nje, anageuka uzuri, anakwenda chini, anafunika Steven Rimba, anaonyesha hapa hapa kwenye weupe.
Tazama mpira ambao touch ya kwanza yake Cliff Nyakea ilikuwa nzuri, akamtoka beki, akaandaa cutback nzuri kwenda kwake.
Clifton Miheso Ayese anauliza huyu ndo hajafungwa mechi tano. Clifton Miheso Ayisi alimtizama machoni akampeleka kusini, ameruka magharibi. James Situba Cleo.
Utulivu mkubwa wake mzoefu Clifton Miheso.
Maxwell Otieno Odongo anaumiliki bado, jaribu kuleta ndani huko, nafasi Hassan Beja Soka, Hassan Beja Soka, soka linakata. Hassan Beja Soka aliufuata kitambaa James Cleo Satuba, akamwambia bado hajafika wakati wa kutambaa, tembea na kifua kabisa. Hassan Beja Soka anadungilia msumari wa pili na kuwapa furaha mashabiki wa AFC Leopards. Ours forever. Casey kwake Levi Sopio anaunasa, lakini kama amemchezea visivyo mlinda lango anakula njano. Shuma Moses.
Levi Sopio wakati ameanza mambo yake zile mbwembwe zake, akakaribia Moses Shuma.
Steven Rimba Chief anapuliza kipenga kwa sheria, ndio 45 na zile za ziada zimetamatika na kwenda mapumzikoni.
Kuhakikisha kuwa liko imara pamoja na Pilato mchezo Steven Rimba Chief. Sasa hivi wanatoka kushoto kwenda kulia, wanakwenda kulia kuelekea kushoto AFC Leopards. Karibu sana kipindi cha pili, wako kifua mbele magoli mawili AFC Leopards, Kakamega Homeboyz wakiwa na tairi. Eston Omengo Esie anaugusa nafasi, napiga mtambao pale, narudi Mbehelo Masinza Christopher anarudisha moja, ila line 2 amekataa kuondoka alipokuwa amesimama. Line 2 amekataa kuondoka na amekubali maamuzi. Steven Rimba Chief
Ulikuwa ni mpira wake Eston Esie, akautema tu na akamaliza langoni mchezaji Christopher Masinza. Tuone kama alichezao visivyo mlinda mlango Levis Opio.
napanga wachezaji wake Levis Opio, Eston Esie Omengo auleta mzuri, kichwa kinaita akwenda nje. Njano inakwenda kutoka kwa benchi la kiufundi la Kakamega, moja kati waliopo kwenye benchi la kiufundi ambaye anakwenda kula njano, nampa njano ikiwa ametabasamu, ambaye hiyo ni ya 8, kupatia onyo mara 8.
Tazama control nzuri yake Hilary Otieno, lakini wakati anaondoka wakishia kucheza kona.
Letwa kwa kichwa, nafasi kwake Davis Kasirie, anaambiwa iko sawa. Levis Opio. Steven Rimba nimetabasamu tu kwenda mbele.
Alicheza kichwa Stephen Opoku ama mashuti yake Eston Esie.
Steven Rimba Chief anamwambia rudi huko, anakula njano Randi Bakari na mwenzake David Kasirie, njano mbili zinatoka kwa mpigo. Levis Opio anakula njano kwa sababu ya kupoteza muda. Musa Oundu. Wakati huo huo Steven Rimba Chief Pilato mwenye uzoefu wa miaka 11 anasema imetosha. 90 na zile 7 za ziada zimelala.